Pale swala la tuzo kidogo, umesema kwamba mnapotoka wasanii wa Bongo kwenda kule katika hizo tuzo zao huko, umesema treatment inakuwaga sio nzuri kabisa. Hebu tuambie kipi ambacho ushawahi kukutana nacho mpaka kikakufanya kwamba mimi nakatia kabisa hizi mambo.
Yani especially tu juzi nilivyokuwa tumeenda hapo kwenye Afrimma, umeelewa? No, sometimes watu wanatumia hela zao, wanaenda, kila kitu unajikuta unajifanyia, alafu sio kama eti utapata labda ati kwamba eti ndio umeenda kujitangaza. No, kujitangaza kuko kwa staili nyingi, umeona? Lakini tunalalamika, umeelewa? Na mtu mwingine anakuwa hakukuwa ni wakati sahihi wa sisi kusema wakati ule, wakati tunarudi labda mngesema kwa sababu tumekosa tuzo. Sio kama tu deserve tuzo. Zuchu ana deserve tuzo, mimi na deserve tuzo, Maua na deserve, kila mtu ana deserve tuzo, lakini pia hatupingi kwa tuzo alompatia yule binti wa Kenya, ni ana deserve, lakini treatment ya ile mtu kuona kwamba at least sijapata tuzo, sijapoteza muda, lakini kuna hii treatment ambayo nimeipata kwa hawa watu ni nzuri, ambayo next time I would think kwenda tena, lakini treatment haikuwa nzuri. Everyone analalamika ki muda wake. Mara kina Zuchu wamefika hawana sehemu ya kulala, wameenda siku wamelala sehemu nyingine. Sisi wengine huku mara tunaondoka mpaka tunaondoka hatuna COVID. Yani ni vitu vingi yani siwezi kuvielezea, lakini mimi ninachosema tu mashabiki zetu wanapokuwa wanatupigia kura, najua Watanzania wana love sana, wanapenda kuona watu wao wameenda wamechaguliwa kwenye tuzo wanalibeba. Lakini na sisi kuwafichia madhaifu ya kule, lazima turudi kusema kwamba yes, tumetoka tumefanya, lakini tunaumia si ndani kwa ndani. Serikali hili swala liangalie, na pia kama kuna watu wadau ambao wanaweza kuleta hizi tuzo wazilete. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa kwenye ndege nawaza kama nimeweza kufanya Nandy Festival, kwa nini nisitengeneze tuzo? It's about money. Ni connection na sponsorship. Sababu kama nitaenda nitamwambia labda Tigo, Voda, Airtel, whatever, Coca, sijui Guinness, umeelewa? Kwamba jamani nina tuzo zangu zinaitwa 1 2 3, zimesajiliwa kila kitu BASATA everything. And then kwenye hii tuzo kuna kina Wizkid, kina nani, nataka Wizkid aje perform nchini kwetu. Umeelewa? Nataka Burna aje perform nchini kwetu. Nataka siku na Diamond naye ataperform, kina Zuchu, kina nani. Nahitaji kiasi hichi ili tufanikishe hili. Wapo wanaweza kufanya hivyo. Umeelewa?
Labda kwa wasanii wa nje ambao tukiachana wa Tanzania ambao pia walikuwa kwenye zile tuzo, walikuwa wasanii wa Nigeria, wasanii wa mataifa mbalimbali, wao treatment yao inakuwaje? Na mara nyingi tumekuwa hatuoni hizi ndio mara ya kwanza tumekuwa tukizishuhudia. Kwa hiyo labda ndo mgeni, labda hebu tupe experience ikoje?
Mtu kwao. Mtu kwao.
Wow. Kwa tuzo.
Kuna nitakuwa nimemsemea sana machungu yake, lakini kuna muda kwa sababu mimi wakati nafanya rehearsal sikuiwekea ile attention, kwa sababu vile vitu ambavyo nilikuwa navihitaji kwa ajili performance yangu iwe better walishindwa kunipatia. Kwa hiyo kuepusha maneno ya Watanzania ni mara mia nisionekane kama nimefanya performance. Labda kwa namna moja nyingine ingenipatia watu wawili watatu wa Nigeria, right? Lakini najua kama sio muda ule, sio muda mwafaka na nimeshindwa kukidhi yale ninayohitaji, ni bora niache kuliko fedhea. Umeelewa? But Zuchu did great. Umeelewa? Alifanya performance nzuri. Umeelewa? Japokuwa labda kuna Watanzania wawili watatu ambao wanaongea hivi, wanaongea vile, wanaongea vile, which hawajui mtu alichopitia. Zuchu alikuwa kwenye rehearsal. Anafanya rehearsal, akaja msanii mkubwa wa Nigeria akaambiwa time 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 time, huyu kaingia anatakiwa afanye rehearsal. Lakini management yake iko straight, like huyu atamaliza rehearsal ndo aingie huyo. Who is he na yeye ni nani asifanye rehearsal? Si unanielewa? Kwa hiyo tunakuwa tunaeka mabavu, lakini lazima ukitoka hapo ujifeel like ukanionaje? Yaani kwa mimi sistahili kufanya mazoezi yangu nikamaliza kama mazuri. Una discuss vitu kama hivyo, tufanye nini ili tuache kushoboka na mambo ya Nigeria, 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 Nigeria. Na nyinyi nanyi mkipata tu kitu TT mna kwa
Sisi tunawasupportini au sisi tunawasupportini moja kwa moja kwa and na hatukosei, nyie ndio mnaona, lakini leo ndio umeturudishia hii.
yani I speak on walai, utakutana na, najua hizi show ziko nyingi, mtakutana na watu tofauti tofauti, mkipata muda wenu mkimpata nani Sinyo aseme, mkikutana na Zuchu pia atasema, umenielewa? Tulikaa tukasema ni kwa nini tusiongee, tukienda kwenye Insta story tuongee, kwa sababu inatumiza ambavyo nyinyi unakuta kuna blogs nyingine unaandika fulani amgaragaza fulani, yani hizi tuzo zimepangiliwa, nyinyi hamjui tunayoyapitia, sijui unaelewa? Na tuseme ni zote, lakini tunalalamikia hiyo kwa sababu ni hiyo ndo watu wengi wanatolea macho, hiyo na ya Marekani, sijui unanielewa? Sasa tuache huo ushamba, Umeona, sio kama hizi kutokuzishobokea tuzo, kuzishobokea tuzo kwamba sisi sio washindi, tunafanya vizuri, trust me, sisi tunaangaliwa sana. Wasanii wote wakubwa hapa, kina Diamond, Harmonize, Alikiba, si nini, sisi kina Zuchu, yaani tuna represent nchi yetu vizuri sana, trust me, sana kupita kiasi, na wanatuamini vibaya mno kwa kusapoti vya kwetu. Sisi ni wabaya sana wa mitandao, na biashara iko kwenye mtandao, umeelewa? Sasa tukivimba na sisi na wakwetu, umeelewa, watu wanafanya vitu vikubwa vinatakiwa viwekwe mbele.
Sawa, Nandy, unafikiri kwamba haya yote yanatokea ni kwa sababu Tanzania hatuna tuzo kubwa, na tufanye nini ili haya yote yaweze kuisha?
Yeah. Wadau ambao wanaweza kulisimamia ili tunaweza kutengeneza tuzo zetu kubwa tukazikikisha ndani ya mwaka mmoja, dunia nzima ikajua kwamba kuna tuzo zinaitwa tuzo fulani, umeelewa, kama ambazo zinajulikana siku hizo nyingine za sisi, tukazipambisha performance kali, wageni nchi za nani ambaye hataki kualikwa? Watu wangapi Marekani wanatamani kuijua Tanzania, wakaenda mbuga za wanyama, wakaenda wapi? Lakini watokee wadau au serikali, wizara ya habari inaweza kasimamia hilo swala, umeona, wakaeka tuzo. Sisi wasanii na sisi tukajua kwamba huu mwaka napambana. Sisi tuko wengine labda kila mtu anatamani tuzo. Bwana, huu mwaka napambana ili mimi mwakani nipate tuzo fulani, labda hata Tanzania tuzo. Mtu unawaza Tanzania tuzo, waze Afrika, yaani Afrika ikija unawaza jamani wa Bongo watanipost, wataandika nimekosa tuzo. Situfikishe huko.
Kwa maana hiyo mlirudi kwa stress sana.
Hatujarudi kwa stress. Me I don't care kwa sababu yaani mimi sijali eti kwamba eti sio wamesema eti tumekosa tuzo. Jamani, hata mtu anayeona huu mwaka mzima tumefanya vitu vingapi? Niambie msanii gani wa kike East Africa ambaye amefanya tamasha festival, Nandy Festival, umeelewa? Naongelea Nandy Festival, umeelewa? Watu wamefanya vitu vikubwa, watu wana ma viewers yao, watu wanafanya mashow, watu wanafanya vitu vikubwa, watu wanatengeneza hit song. Wapo wengi hapa Tanzania, umeelewa? Kwa sisi sio kitu cha kutuwazisha, kinachotuwazisha sisi ni treatment ambayo tunaipata ambayo hatu deserve.
Wewe umekuwa una experience kidogo kidogo kwenye issue ya tuzo. Tubaki kwanza hapo hapo. Umehudhuria tuzo nyingi nyingi sana za kimataifa. Ni tuzo gani ambazo kidogo heshima inakuwa ni kubwa na ni zipi na zipi ambazo kidogo heshima inakuwa ni ndogo? Labda tujue kwamba
Mimi sijui hizo huko nyingine za MT.
wanasema zile pia Marekani pia zile.
Wao ndo wale wale wa Nigeria. Ndo hao tu.
Baba mmoja mama mmoja.
Kwa hiyo yani labda huko za MTV mama sijui nini ambazo ameenda kuimba kina Rayvanny, umeelewa? Sijawahi kufika. Nilimuuliza hilo swali pia Zuchu wakati niko naye, nikamuuliza kwamba vipi zake, akaniambia the treatment was good, wanafuatilia, wamenyooka. So I think yes they're good kwa sababu yeye alifanikiwa kufika.
Unahisi pengine labda kama kuanzia tu kwenye treatment kama hivyo wanatutenga, pengine labda hata kama katika swala zima pia la uchaguaji wa nani achukue tuzo ama nani ana deserve nani ha deserve, unahisi pengine labda pia kuna namna ambavyo tunatengwa pia katika upande huo?
So kutengwa, ufuatiliaji. Unajua ila tuzo ni lawama. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa uwe na cabinet kubwa sana ambayo inafuatilia muziki deep. Yaani unapompa mtu tuzo, mtu anasema ana deserve. Unaona kwa mfano labda Wizkid, tuzo alizozipata wala ulizi mara mbili, si ndio? Ana deserve. Sasa kuna vipengele vingine ambavyo mtu mwingine anapata, unaona jamani, kweli hata mwenyewe tu unaona jamani kweli huyu amemwonaje huyu, au huyu kaona hizi kazi alizozifanya hazi deserve. Kwa hiyo ni ufuatiliaji. Kwa hiyo tukiwa na za kwetu na malalamiko najua atafika, ataenda. Wakianzisha hizo tuzo wataangalia vigezo. Kama mtu kuna mwenzio kapiga hatua moja, wewe uko hatua tatu, wewe uko mbili, ukubali unafanya vizuri, lakini kuna huyo hatua moja apewe tuzo, tumsherekee wote kwa pamoja kama wenzetu wanavyosapotiana. Ni kitu kidogo tu.
Sawa.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, Kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.